Ujambo na karibu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu cha Ukulima Mufti. Leo hii tunazungumzia kuhusiana na pilipili na tupo katika maeneo ya Kamulu ambapo tunazungumzia kuhusiana na ukulima wa pilipili ambao ni pilipili kali. Niko hapa na Bwana Wycliffe ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ukulima. Andamana pamoja nasi ili tuweze kuelimishana na kuboresha kilimo chetu. Karibu sana Bwana Wycliffe.
Asante sana Mr. Robert.
Ya, nauliza tu wakati ambapo mkulima anawaza sasa ni wakati wa kuweza kupanda pilipili ama kukuza pilipili, ni mambo gapi ambayo anaweza kuzingatia haswa ikiwa katika nursery bed?
Kwanza pilipili ni kama mimea yoyote ile. Kwanza lazima uangalie soko. Before uanze kulima hii pilipili, lazima ujue hii pilipili yako unapeleka wapi. Pili, lazima ujue ni aina gani ama variety ya pilipili yenye unataka kupanda. Na tatu, lazima ujue mchanga yako ni mchanga ya aina gani. Lazima ufanye ile tunaitanga soil test. Lazima upime mchanga ujue kama hiyo mchanga yako iko na ile madini pilipili inataka. Ndio uanze kulima hiyo pilipili.
Kwanza kabisa niulize, unaweza kupanda kwenda shambani ama lazima ipitie kwenye nursery bed?
Kwanza lazima uipande kwa nursery, lazima uiraise kwa nursery, na tuko na aina mbili za nursery yenye utaweza raise hii pilipili. Kuna ile ya trays, kupanda kwa trays, na kuna ile nursery ingine tunapandanga kwa mchanga chini ya mchanga.
Chini. Hiyo ndio wanaona mara nyingi pale nyumbani wanatumia.
Lakini venye mambo inaenda ikibadilika, so siku hizi watu sana sana hutumia zile trays, na the reason why ama sababu ya kupanda kwa zile trays ni ukitaka kupata ile germination percentage ikuwe 100%, zigerminate zote, na pia inasaidia wakati wa kutransplant, wakati unapanda kwa zile tray, sababu zile seedling haziwezi zikakauka, hakuna ile kitu tunaita transplanting shock. So tray sana sana ndio wakulima tunawahimiza siku hizi watumie.
Kwa hivyo hizi trays ni mchanga tu wa kawaida ambao unaweka kwenye tray. Unajua unapozungumza tray, sielewi tray ni
Kuna wakati tunapanda kwa tray, kuna mchanga huwa tunatumia, na kuna aina mbili ya mchanga. Ya kwanza ni peat moss, na kuna ingine tunaita coco peat. Hii ni media na inatokanga sana sana kwa miti. So ndio inawekanga pale ndani ya trays, alafu ndio unaweka mbegu yako unaifunika bado na hiyo mchanga ama media.
Umesema kwamba kuna mchanga kawaida. Huo mchanga unatoka wapi kwanza? Alafu ni mchanga wa kawaida huu ama ni
Huwa sana sana huwa inaimportiwa kutoka nchi za nje.
haipatikani Kenya?
Haipatikani Kenya, sana sana inatokanga Israel kama hiyo peat moss, hata pia coco peat. Zote huwa zinatokanga Israel.
Unaweza kunitofautia kwa sababu ndio niweze kujua kwamba ni mchanga unakaa ni wa aina gani. Tofautie mchanga wa kawaida ambao tumezoea. Kwa mfano hapa tuliko kuna mchanga. Nitofautie huo mchanga na huo ambao unazungumzia ambao unatoka Israel.
Tofauti ya hiyo mchanga na hii mchanga ya kawaida, hiyo mchanga hainanga wale wadudu ama haina magonjwa. So haiwezi affect ile mbegu ukipanda. Ni mchanga iko neutral, haina hata madini yoyote. So ni mchanga haina kitu yoyote yenye itaweza athiri hiyo mmea wakati unaipanda.
Hiyo huo ya Pitmos.
Peat moss ama coco peat.
Aha.
Ukilinganisha na hii mchanga ya kawaida utaweza pata ya kwamba hii mchanga ya kawaida iko na challenges ama iko na changamoto mingi kama wadudu, kama magonjwa.
Changamoto zile. Aha.
So that ndio maana huwa tunahimiza wakulima watumie hiyo peat moss ama coco peat.
Mahali unachimbwa.
Kama coco peat, coco peat huwa inatokanga kwa miti ya aina coconut. Inasiawa zile parts ama zile stems huwa zinasiawa ndio zinakwanga hiyo mchanga.
Aha.
Pia peat moss inatokanga kwa aina ya mti inaitwa moss tree, pia ndio inatumika kusiaga, ndio inatumika kwa nursery.
Mti ambao unasiaga unageuka unakuwa mchanga. Kivipi sasa? Unanikanganya tena.
Zile stems ama ile
Ehe. Shina ya mchanga, shina ya mti.
inaitwa bark, ile maganda ya ndio inasiagwa ndio inakwanga, oh, ni media, sio mchanga, ni media.
Aha. Ile maganda ya aha. Oh, ile, aha.
We call it media.
Oh.
Oh, so si mchanga but ni media, we call it media, sio mchanga kama hii.
Hebu sasa nipe zile hatua za kuandaa ile nasari, kwa sababu sawa ni kama kwanza umezungumzia kwamba kuna nasari mbili. Kuna moja ya kutumia mchanga wa kawaida unaweka pale chini, na kuna hii ambayo unasema ni trays.
Trays.
Hebu nipe zile hatua za kuandaa kwanza mchanga wa kawaida.
Oh, wakati unapanda hii pilipili kwa hii mchanga ya kawaida, kwanza lazima utengeneze nursery, na hiyo nursery lazima ikuwe raised. Wakati unasema raised, mchanga lazima uinue juu ikuwe kitu kama sentimita 30 ama 30 centimeters kutoka ikuwe raised ama ikuwe level, iinuke kama 30 centimeters.
Kutoka kwa level ile ya kawaida. Aha.
Alafu upana wa hiyo bed lazima ikuwe 1 meter wide na urefu inalingana na kiwango ya mbegu unataka kupanda. Na hiyo mchanga lazima uimix ama uchanganye na mbolea, manure ya mbuzi, ya kondoo, ya ng'ombe, ile yenye imeiva ama imedecompose vizuri.
Ya kawaida.
Hiyo ndio unastahili kuchanganya nayo, alafu lazima nursery yako pia ikue flat na ikue smooth ndio uanze kupanda ile mbegu. Alafu lazima uanze kutengeneza lines between one line to another. Sana sana inastahili kuwa kitu kama sentimita 5. Alafu sasa ndio uanze kuweka zile mbegu zako. Na depth ama undani ya ile
Kwenda chini. Unajua ilikuwa niulize sasa, kwa sababu umeshatengeneza nasari yako, kuna ule urefu kwenda chini, kuna upana kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine, tunaweza kupima namna gani?
Depth ama ile undani ya hiyo shimo ama hiyo line inastahili kuwa sentimita 2.
Ehe.
Alafu kutoka kwa line moja hadi ingine inastahili kuwa sentimita 5. So alafu ndio uweke hizo mbegu zako na vidole kidogo kidogo, alafu ufunike na mchanga. Tunasemanga you cover them slightly with the soil. Alafu sasa ndio ufanye mulching. Utaweza tumia nyasi yenye imekauka, uweke juu ya hiyo nursery, alafu ndio ufanye irrigation ama umwage maji pale juu.
Kabla hata tufike kwa mulching, umesema kwamba una cover slightly, lakini sasa ile kutoka kwa mmea mmoja hadi mwingine unapopanda, kwa sababu kuna ile kwa kimombo wanasema spacing. Unaweza kusema ni kutoka mmea mmoja hadi mwingine ni kiwango cha aina gani?
Unajua bado nafikiria tuko kwa nursery. Bado tuko kwa nursery. So kwa nursery hapo hatujaanza kuongea mambo ya spacing. Spacing inaanzanga wakati tunaanza kutransplant.
Kwa hivyo kwa nasari unaweka tu mbegu, unatupa tu, waweki.
Kwa nursery kuna zile line zenye nimesema, na hizo line kutoka line moja hadi nyingine ndio nimesema inastahili kuwa na 5 centimeters.
Ehe. Ehe. Aha.
Lakini after zimesha kuwa sasa ndio tutaongea mambo ya spacing yenye inastahili kukua.
Ehe. Wazikisha kuwa sasa.
Zimesha kuwa kutransplant ama kuihamisha kwenda kwa shamba.
Sijui kama kuna mambo mengine ya kuzingatia pale kwenye nasari, ndiposa tueleze vile pia unaandaa tray.
Nursery sana sana ukipanda kwa mchanga, kuna wale wadudu ama magonjwa yenye inakujanga sana sana, sana sana zikianza kugerminate. Kwa mfano tuko na ugonjwa wa aina tunaita damping off. Sana sana inaletwanga na ukiweka maji mingi. Hiyo ndio unastahili kuwa mkulima anastahili kuwa makini nayo. Ana observe ama anaangalia ile maji yenye anaweka kwa nursery ndio kusikuwe na hiyo damping off. So damping off ni aina ya ugonjwa inakuanga kwa nursery. Pia kuna wale wadudu huwa wanakujanga kwa nursery wenye wanakatanga zile seedlings zikishamea. Kama tuko na moja ya hiyo pest tunaitanga cutworms. Pia ukujanga na inakatanga sana seedlings, si pilipili peke yake but kuna mimea ingine pia itaweza kata zikishamea. Na pia kwa hiyo nursery ama tunaitanga ground nursery, lazima uangalie sana mambo ya chakula ama nutrients. Lazima ukuwe unaweka ile fertilizer zikishamea mpaka zikuwe tayari kutransplant ama kuhamisha kwenda shamba yenyewe.
Sasa ile ya tray ambayo unasema ni ya kisasa, nayo inaandaliwa vipi?
Hii ya aina ya tray, kwanza kitu unastahili kufanya lazima before upande hii nursery ya tray, upande hizo mbegu ndani, lazima ukuwe na shade.
Ehe.
Sababu hizi tray hazistahili kuwekwa kwa jua ama direct sunlight. Lazima utengeneze shade, na wakati unatengeneza hii shade utaweza tumia material kama ya polythene hii yenye tunatengenezanga nayo kwa greenhouse. Unaweka, unatengeneza shade juu, alafu pia ndani ya hii shade lazima kukuwe na stand. Hiyo stand ndio inatumika kuweka hizo trays juu yake. So ukishamaliza hiyo sasa,
Mbona usiweke chini? Mbona zinawekwa lazima iwekwe stand na iwekwe juu?
sababu yenye tunatengenezanga stand na sio chini ya mchanga, zile trays, chini ya hizo trays kuna kuanga na mashimo. Na hiyo mashimo inasaidia maji kupita. So ukiweka chini ya ground, ile maji haiwezi pita. Ile maji itakuwa inalowa kwa trays na hizo seedlings zitaweza haribika. But ukiweka juu ya stand, hiyo maji itaweza pita vizuri na kutakuwa na ile aeration na penetration of water itakuwa mzuri. So that's why ama ndio maana tunaambia wakulima watengeneze stand na waweke tray juu yake. Lazima ukuwe na hiyo media, na media tumesema tuko na aina mbili ya media. Tuko na peat moss na coco peat. Na Tofauti ya peat moss na coco peat ni source ama mahali inatoka. Na nimesema coco peat inatokanga kwa coconut na peat moss inatokanga kwa moss tree. Na coco peat, kama unatumia coco peat, kabla ya kutumia ile coco peat lazima make sure ama uhakikishe ya kwamba ile coco peat iko imetreatiwa vizuri. Wakati nasema imetreatiwa vizuri, inamaanisha lazima uhakikishe ya kwamba imeoshwa na ile maji safi, maji yenye haina chumvi, sababu ile coco peat inatokanga kwa coconut na coconut inakuanga na chumvi mingi. Sababu ukipanda bila kuiosha itakausha zile seedlings. But peat moss inakujanga kama iko treated ama imeoshwa vizuri. So hiyo ndio mkulima anastahili kuzingatia.
Na kuna madini yoyote ambao pengine moja inashindia nyingine?
Hizi media zote mbili hazina madini yoyote. Madini unaanza kuongezea after ama wakati zimeshamea, ndio unastahili kuanza kuongeza hizo fertilizer ama madini. Hii media si kama hii mchanga ya kawaida. Hii media haina kitu yoyote. So ni wajibu wa mkulima aanze kuongeza ile fertilizer yenye inastahili, na nitaelezea hiyo fertilizer baadaye. So kitu ya kwanza tumesema lazima utengeneze ile shade, na shade tukasema ndani ya ile shade lazima kukuwe na stand, na hii stand ndio itatumika kuweka zile trays juu yake. Ukiwa na hizo sasa utaanza kupanda ile mbegu yako ya chilies. Kitu ya kwanza unastahili kufanya, unastahili kujaza zile trays na hii media, peat moss ama coco peat, ijae, na istahili kujaa mpaka ifike juu hiyo shimo. Inastahili kufika kama 3/4 hiyo shimo. Ukishaweka hiyo media, sasa utaweza kuja na ile mbegu yako na uanze kuweka mbegu moja moja kwa zile mashimo. Haistahili kuweka mbegu mbili, ni moja tu peke yake unaweka kwa ile shimo.
Kwa nini uweke moja moja?
Sababu ya kuweka mbegu moja moja ni kuhakikisha kwamba baada ya kumea sisianze kuchomana ama sisianze ku compete for nutrients.
For nutrient.
Yeah, na pia jua. So ndio maana huwa tunasema moja moja. Na sababu ingine ya kuweka mbegu moja moja, zile roots zinastahili zikuwe na nafasi ya kutosha ya kuoccupy kwa hiyo kashimo. So mbegu unastahili kuweka moja moja. Na pia itakuwa rahisi wakati wa kutransplant, ndio unatoa hiyo mbegu moja unaenda unapanda.
Zinamwagiwa maji kwa kuna
Sasa wakati umepanda zile mbegu, after umeshaziweka kwa hizo mashimo, unasifunika tena na ile mchanga, hiyo peat moss ama coco peat. Baada ya hapo ndio unaweka maji. Na wakati wa kuweka maji unastahili kutumia knapsack sprayer ama ile pump ya mgongo ya kunyunyizia mimea. Na unastahili kuweka hiyo maji daily ama kila siku. But pia kitu unastahili kuzingatia hapo ni weather. Kuna places zingine kuna joto mingi na kuna places zingine joto kuna baridi. So wakati unaweka ile maji lazima uangalie weather venye iko ama una make ile observation. Utaweza weka mara mbili kwa siku, mara tatu kwa siku, hata mara moja ya siku, depending na ile media venye inakaa. So utaendelea kuweka hiyo maji mpaka hizo seedlings zimee. But after zimeshamea kwa zile trays, sasa utaleta fertilizer. Kuna fertilizer tunaita starter fertilizer. Utakuwa una mix kwa ile pump, na huwa tunawekanga sana sana 20 grams ya hiyo starter fertilizer kwa pump, alafu unanyunyizia zile mbegu. Utaendelea kunyunyizia hizo mbegu mpaka siku 45. After 45 days ama after hizo siku 45, hizo mbegu itakuwa tayari kupeleka kwa shamba ama kuitransplant. So hiyo sana sana ndio ile kitu unastahili ama mkulima anastahili kufanya kwa nursery before hiyo mbegu ikuwe tayari.
Na sijui pengine unaweza kuweka hiyo mbegu na pengine magugu yakamea pale.
Kwa trays magugu haimei.
Weeds, eh.
Lakini kwa ile ground nursery yenye tulizungumzia, magugu sana sana huwa inamea. Na hiyo utaweza tolewa by hand weeding ama kutoa na mkono. Lakini kwa trays hakuna magugu yenye inamea.
Hebu kuna magonjwa ambayo yanaathiri huu mmea ukiweka kwenye nursery, ikiwa pale kwenye nursery ikiwa bado umeweka kwenye hizo tray?
Kuna magonjwa aina, lakini ile common ama ile sana sana inakuwa kwa nursery ni aina tunaita damping off. Na tulisema damping off ni ile inaletwa na maji, maji mingi. Unapata ya kwamba ile seedling ishatoka kwa midi ama mchanga, inaanza kukonda pale karibu na stem na baadaye inaanguka. So damping off sana sana ndio ugonjwa yenye ina affect wale seedlings. Na wadudu pia wenye wana affect hizo seedlings ni kama cutworms, Zile seedlings zikishamea huwa zinaanza kukata. So hiyo pia ndio sana sana challenge inakuanga kwa nursery.
Na suluhu ni gani?
Suluhu ni sana sana ni kuspray. Kuna aina mingi ya madawa, both pesticides na zile fungicides zenye zinatumika ku spray hizo seedlings ikiwa ndogo. Lakini wakati una spray hizi madawa pia lazima ukuwe careful ama ukuwe mwangalifu sana, sababu hizi seedlings zikiwa ndogo hazihitaji dawa mingi. So lazima ukuwe mwangalifu sana.
Sasa
Kiwango ya dawa, pesticide ama kiwango ya fungicide yenye unaweka kwa hizi seedlings.
Ni kwa mfano ile ugonjwa ambao ulizungumzia kwanza, ni dawa kama gani ambayo inatumika pale?
Kuna madawa mingi, kuna dawa kama
ile ambayo inatumika na inapatikana huku kwetu. Unajua pengine unaweza sema dawa ambayo inapatikana mahali pengine ulimwenguni.
Kuna dawa moja tunaita Goldazim, sana sana inatumika. Kuna ingine inaitwa Carbendazim, kuna ingine inaitwa Rodazim. So ni madawa mingi sana huwa inatumika kwa hizi seedlings.
Unachanganya ndio na nini ama
Unachanganya na maji na ile knapsack spray, hii pambu ya mgongo, unachanganya nayo na kuna ile kiwango imeandikwa kwa ile chupa yenye unastahili kuweka kwa hiyo pump, alafu na mix na maji ndio una spray hizo seedlings.
Umezungumzia kwamba ikiwa pale chini pia kuna ile ambayo inakata ni mizizi, umesema cut.
Cutworms. Cutworm ni aina mdudu yenye sana sana inakuanga kwa mbolea ama mchanga na inakatanga zile seedling. Utaweza fikiria ni mtu amekuja na wembe akakata hiyo mimea ama seedlings. So pia iko na dawa yake yenye unastahili kuspray ndio uweze kuua hao wadudu wasiharibu hiyo seedlings.
Hebu sasa tumemaliza mambo ya kwenye ikiwa katika seedbed. Hebu sasa tuanze transplanting kutoka kwenye nursery kupeleka shambani sasa kwenda kupanda. Unaandaa vipi ile shamba lako?
Kitu ya kwanza tulisema kwa nursery tunastahili kumaliza ama hizi seedlings zinastahili kumaliza siku 45 ama 45 days ndio sikuwe ready for transplanting. Zikisha maliza 45 days na sasa utaweza sipeleka kwa main field ama seed bed. Na sana sana wakulima pia huwa wana tofautishi kati ya seed bed na nursery bed. Seed bed ni ile shamba yenyewe unaenda kupanda zile seedlings. So kabla utransplant hii seedlings zako, lazima u make sure ile shamba iko tayari. Lazima ufanye ile soil test. Na lazima uprepare ile shamba. Na kwa kuprepare shamba lazima kwanza ujue ni drip line unaenda kuweka ama unaenda kufanya irrigation gani. Unaenda kufanya sprinkler, unaenda kufanya ile tunaita basin irrigation ama ni irrigation gani. So kabla hujaanza kutengeneza shamba yako, lazima ujue ni irrigation gani unaenda kutumia. Na pili tumesema about soil test.
Sasa mkulima akiwa pale nyumbani, najaribu kusema kwamba soil test. Soil test anafanya namna gani? Kwa sababu niko pale nyumbani, mimi najua ninalima shamba langu na niweke mbolea kama ipo.
Soil test kitu huwa inafanyika, unastahili kuchukua soil from different parts ama kutoka sehemu mbalimbali ya hiyo shamba, ama unafanya ile soil sampling, unatoa mchanga kama kilo 1, unapeleka kwa lab. Kuna aina mingi.
Oh, lazima ipelekwe kwenye maabara kwanza.
Maabara. Kuna bodi inaitwa KARI, ni ya serikali. Kuna ingine inaitwa CropNut. Kuna bodi mingi ya kutest mchanga, so lazima upeleke ile mchanga yako huko ikatestiwe nutrients na pia itestiwe pathology ama ile magonjwa yenye itaweza kuwa kwa ile mchanga. So baada ya kutest hiyo mchanga sasa utaweza anza kujiandaa ku transplant ile seedlings. Na pilipili kama mimea yoyote ile, zile requirements zake kwa mchanga. PHI, kuna ile PHI yake inastahili kuwa kwa mchanga. Lakini pilipili kama ile mimea ingine yoyote, PHI yake inakuanga neutral around 6.5 to 7. Pia kuna ile madini ya pilipili yenye inahitaji kama nitrogen, phosphorus, lazima utest kwa hiyo mchanga ujue ya kwamba kama iko ama haipo. Kama haipo, kuna zile recommendation utaambiwa after soil test, kama ni fertilizer gani utaongeza kwa mchanga kuimprove ile soil fertility. Kama kuna magonjwa, kama for example tuko na ugonjwa wa bacteria wilt, ni ugonjwa wa bacteria. Kuna ile ugonjwa ingine wa fungal tunaitanga Fusarium wilt. Ukitestiwa utaambiwa kama kuna hizo magonjwa, kuna zile recommendations utaambiwa ufanye na hiyo mchanga yako.
Haya yote ni maandalizi ya mchanga kabla hujatoa hiyo mmea wako kwenye nursery bed kuleta.
kwenda Kutransplant. So kabla ile siku ya 45 ifike kwenda kutransplant, lazima uanze kujiandaa mapema, lazima uanze kutengeneza ile shamba yako mapema. Lazima uweke mbolea kwa ile shamba yako kabla hujapanda. So hizo vitu zote ni zenye unastahili kufanya kabla huja transplant ile mimea yako ama seedlings. Kujua ni irrigation gani unaenda kutumia, ndio kama ni drip utengeneze beds, kama ni basin utengeneze hizo basin zako. Hiyo yote lazima ujue kabla hiyo siku ya kutransplant. Hizo ndio vitu muhimu mkulima anastahili kujua before transplanting, au kabla ya kutransplant hiyo seedling zako. Sasa siku ya kupanda ikifika ama the 45 day ikifika, sasa ukianza kupanda ile pilipili yako ama chilies, lazima ujue spacing.
Siku ya kupanda ikifika, lazima mtu ajue spacing.
Spacing ya hizo seedlings.
Na mpenzi mtazamaji, kumbuka unatazama kipindi cha Ukulima Mufti. Tuko katika maeneo ya Kamulu, katika Kamulu Veggies, na tunazungumzia tu kuhusiana na upanzi wa pilipili. Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wewe unaboresha kilimo chako na kuongeza fedha zako. Tunapunga hewa kidogo, tunarudia muda sio kuwa mrefu. Usiende mbali. Karibu mpenzi mtazamaji katika awamu ya pili ya kipindi chetu cha Ukulima Mufti. Kumbuka tuko bado katika Kamulu Veggies hapa hapa Kamulu, na tuko na Bwana Wycliffe ambaye ni mtaalamu wa masuala ya ukulima. Bwana Wycliffe, ulikuwa umesema kwamba spacing umetoa kwenye nursery bed, sasa unapeleka kwenye shamba. Hebu nieleze tu ni spacing iko na ni kiwango gani?
Chilies inakuanga na spacing yake kama ile mimea ingine yoyote. Wakati unapanda hizi chilies kuna ile spacing unastahili kuangalia from plant to plant and from row to row. From plant to plant inastahili kuwa sentimita 60 ama 60 centimeters. And from row to row ama from line to line pia inastahili kuwa 60 centimeters.
Inakuwa 60 60.
Square, 60 square from line to line and from plant to plant. Lakini pia utaweza ipanda ile spacing ya 40 by 40 ama 40 by 60, depending ama kulingana na fertility ya ile mchanga yako. Kama mchanga iko na rutuba ya kutosha, utaweza reduce spacing ikuwe 40 by 60 ama 60 by 40. So ina depend na ile fertility ya mchanga wakati unapanda hizo seedlings. Na kitu kingine muhimu unastahili kuzingatia wakati unapanda ile seedlings ni depth. Ukitoa ile seedling yako kwa nursery, kuna ile mchanga yake inatoka nayo kwa nursery. Hiyo mchanga peke yake ndio inastahili kufunikwa na mchanga. Hiyo mchanga haistahili, ustahili kufunika mpaka ufunike stem yote. Unastahili kufunika tu ile mahali mchanga ya hiyo seedling imefika. Ndio kusikuwe na ile damping off. Sababu ukifunika stem alafu ikuwe inaguzaguza maji, kutakuwa na ile damping off yenye tulikuwa tunasema.
Ukisema damping off unamaanisha nini?
Damping off ni aina ya ugonjwa na inaletangwa sana na maji mingi ikiwa kwa mchanga. So hiyo maji ndio inafanyanga ile seedling inaanza kukonda pale chini. Inaanza kukonda alafu ile seedling inaanguka ama inakufa. Hiyo ndio tunaitanga damping off. Ni aina ya ugonjwa, it's a fungal disease. Sana sana ina affect mimea ikiwa ndogo. Yeah.
Kuna hatua nyingine ambayo unafaa kufanya ukishatoa ile seed yako kupeleka pale kwenye nini?
Kulingana na maelezo haya ya soil test, kama umeambiwa kuna manure unastahili kuongeza kiwango fulani, unastahili kuongeza hiyo manure kwa ile shamba before transplant. Kama umeadvisiwa na wataalamu after kutest mchanga kuna fertilizer fulani unastahili kuongeza, hiyo pia utaongeza kwa mchanga kabla ya kupanda ile pilipili. Utaweza kuambia maybe pH yako ya mchanga iko juu, maybe iko 3 ama iko 2, inamaanisha hiyo mchanga yako iko acidic. Utaweza ambiwa uongeze kitu kama lime ndio i reduce ile acidity ya mchanga. So hiyo ni ile mambo yote unastahili kufanya kabla ya kufanya ile transplanting ya hiyo seedling yako. Yeah.
Na kuna magonjwa gani ambayo yanaathiri ule mmea ukiwa pale kwenye nini? Kando na ambao umesema hiyo, umesema ni damp nini?
Ukisha transplant hizo seedlings, sasa unastahili kuwa na program nzuri. Kuna wataalamu wengi wataweza kuadvise venye unastahili kutengeneza program ya huyo mmea yenye itakusaidia kucontrol magonjwa na wadudu wenye wata affect hiyo pilipili. Kuna Ndaweza zungumzia magonjwa mbalimbali yenye ina affect ile pilipili. Kwa mfano tuko na aina ya ugonjwa tunaita powdery mildew. Powdery mildew is also a fungal disease, ni aina ya fungal disease yenye ina affect pilipili. Na hii ugonjwa sana sana inaletangwa na baridi ama changes in temperatures. Na sana sana ina affect matawi. Utaweza pata matawi yako inaanza kuturn white color ama kuna whitish kama unga inaanza kuwa kwa ile matawi. So hiyo ni ugonjwa moja yao ina affect pilipili ama chilies. Na kuna ugonjwa ingine tunaita blight. Blight ni ugonjwa yenye ina affect pia matawi na stem. Blight matawi inaanza kuturn yellow, inaanza kuchomeka.
Oh.
Kuna ile yellowing inaanza, ile ya ile greenish inapotea.
Hiyo green inapotea inaanza kuwa
Pia hiyo ni aina ya fungal disease yenye ina affect chilies ama pilipili. Na pia inaletangwa sana na baridi ama changes in temperatures. Hiyo ni ugonjwa ingine yenye ina affect pilipili. Na pia tumezungumzia damping off, lakini damping off ina affect zile seedlings ama zikiwa ndogo.
Seedlings,
Na pia kuna aina wadudu wengi wenye wana affect hii mbegu, seedlings. Kuna kama thrips. Kuna aina ya mdudu tunaita thrips. Na hizi Ni mdudu, ni aina thrips na tunakuanga tudogo sana.
Ni mdudu.
Na sana sana tunakuanga kwa matawi. Unapatanga ya kwamba matawi inaanza kujifold. Inaanza kujifold, inaanza kujikunja yani. So hiyo sana sana inakuanga thrips kwa chilies ama kwa capsicum. Na pia kuna aphids. Kuna aina ingine tunaita aphids, huwa zinakuanga kwa matawi. Ni wadudu pia huwa wanaonekana na pia huwa wanafanyanga ile matawi inaanza kujikunja ama kujifold. Na pia kuna wadudu wengine kama wale cutworms tulisema wanakatanga hizo seedlings ama ikiwa ndogo.
Na hiyo bado wakiaffect kwenye nursery bado watafuata paka pale shambani
pale pa shambani ya. So kuna aina mingi ya wadudu wenye wana affect chilies wakiwa kwa shamba. Hiyo ni miongoni ya wale wadudu sana sana wanakuanga wana affect. Pia kuna ingine tunaitanga red spider mite. Red spider mite pia hukuanga kwa matawi sana sana, wanakuanga chini ya ile matawi. So pia hii ni aina ya wadudu wenye wana affect wale pilipili. So hao pilipili, hii wadudu wote wanakuanga na madawa yenye tunatumia kucontrol. Kila mdudu iko na dawa yake. Na wataalamu watakuelezea jinsi ya kuspray ile program venye unastahili kufuata wakati unachunga hizi pilipili zikiwa kwa shamba.
Na ni ugonjwa gani ambao unasumbua sana mkulima katika maeneo haya yetu?
Sana sana
Sana sana, na ni vipi ambapo mkulima anaweza kuhakikisha kwamba anakimu huo ugonjwa?
Sana sana ugonjwa ile inakuwa common ama inakuwa ya kawaida sana ni powdery mildew. Powdery mildew venye nilivyoeleza ni inakuanga whitish kwa matawi, na utaweza pata ya kwamba kama hujai identify mapema ama hujaijua mapema, utapata matawi yote imeanguka, mmea imebaki bila matawi. Na mnajua vizuri sana kutoka ile biology, mmea kama haina matawi inamaanisha ya kwamba hakuna mmea haiwezi tengeneza chakula, Ama ile photosynthesis.
Chakula.
So hii powdery mildew inafanya mmea ina shade off ama inaangusha matawi. So ni vizuri mkulima anafanya ile kitu tunaita scouting. Anakuwa anaangalia hizi mimea kila wakati, kama anaona kuna ugonjwa yoyote ama kuna wadudu wowote kwa shamba, ndio isikuwe too late kucontrol wale magonjwa. Yeah.
Unajua umezungumzia na madawa ambayo unataja ni pengine yanagharimu pesa mingi. Mkulima wa kawaida, je, kuna mambo ambayo anaweza kufanya pale nyumbani kuhakikisha kwamba mimea yake inakuwa sawa? Kwa sababu nilikuwa naona wakati mwingine anachukua pengine jivu ananyunyiza kwenye mmea. Je, inasaidia?
Ni swali mzuri hilo. Actually, ama wakati unaangalia magonjwa, madawa inastahili kuwa the last option. Kuna zile vitu mkulima anastahili kuzingatia kabla hata ya kuspray dawa, ndio kuzuia ile magonjwa ama wadudu. Ya kwanza unastahili ku make sure ama ku ensure shamba lako liko safi. Halina ile magugu, halina maji kila mahali. Sababu hizi vitu zote hizo magugu, maji ndio zinaletanga magonjwa. So mkulima aki make sure kuna shamba lake liko weed free ama halina ile magugu, hata hizi magonjwa ni ngumu sana kuingia kwa shamba. Pia wadudu, Ukicontrol zile ama ukiremove ama ukiuproot zile weeds ama magugu, pia wale wadudu hawezi kuwa wanapata mahali ya kujificha. So hizi ni vitu zote mkulima anastahili kuzingatia kabla hata hajaanza kufikiria mambo ya madawa. Yeah.
Na swala ya kumwagia jivu, je, inasaidia chochote? Kwa sababu mara nyingi naona watu wanamwagia majivu juu ya mmea.
Sababu ya kumwaga jivu, especially wale wakulima wa kitambo walikuwa wanafanya, ni kucontrol. Kuna wale wadudu kama aphids. Ukimwaga ile jivu inaua wale aphids, other thrips, aina ya wadudu. Na reason nyingine ya kumwaga jivu kwa mchanga ni kuimprove ile soil organic matter. Kuna ile nini tunaita soil organic matter. Pia inaongezanga hiyo soil organic matter kwa mchanga ama hiyo fertility kwa mchanga. So hizo ndio reasons sana sana za kuweka jivu kwa mchanga.
Unaweza kunipatia zile hatua, kwa sababu sasa mmea ushakuwa, umekuwa mkubwa, umezaa tunda. Ni nini ambacho mkulima anafaa kuzingatia kwamba ndio aweze kupata tunda ambalo lina afya, tunda ambalo linaweza kuuzika?
Kwa kukuza hii pilipili mpaka ikuwe ready ama uanze kuvuna, kwanza lazima venye nimeeleza uangalie sana mambo ya magonjwa na wadudu. Besides hiyo magonjwa na wadudu, lazima pia uangalie nutrition, jinsi ya kufeed hiyo mmea yako ama hiyo pilipili yako. Kuna zile fertilizer uko recommended kuweka right away from ama kutoka umepanda mpaka zikuwe ready. Kama DAP, utaweza tumia DAP wakati wa kupanda. After wiki kama 4 hivi unastahili kuongeza aina nyingine ya fertilizer kama CN. Zikianza kuflower, kuna zile fertilizer pia unastahili kutumia na zile foliars za kuongeza flowers na kufanya zile matunda zikuwe kubwa na healthy. So kuna aina hizo za fertilizer mkulima anastahili kuangalia ndio aweze kufanikiwa na kilimo ya pilipili. Yeah.
Kwa hivyo ni fertilizer tu ambazo anafaa kuweka.
Unastahili kuangalia nutrition, mkulima anastahili kuangalia nutrition na pia angalie mambo ya magonjwa na wadudu. Utaweza weka fertilizer zako mzuri, lakini kama huja control wadudu ama wagonjwa bado production ama mavuno haitakuwa mzuri. Na pia irrigation, maji.
Kuna zile Maji.
Maji inastahili kuwekwa kwa hii mimea. Si pilipili peke yake bali mimea ingine yeyote. Lazima ukuwe unaiwekea maji kama unafanya irrigation. Na kuweka maji ina depend na mahali mkulima anatoka. Kuna wale wenye wakulima wanatoka place hot ama hot places, wataweza weka hata maji mara mbili kwa siku depending na venye watakuwa wanaona mchanga ina behave ama inachukua ile maji. Na kuna wale wakulima wanatoka places baridi pia wanastahili waangalie mchanga yao venye inakaa. So maji siwezi sema ni mara moja kwa siku ama mara mbili, bali ni jukumu la mkulima aangalie ile soil moisture venye inakaa.
Naam. Sasa kuna pruning. Sijui kama pruning pia inafanywa kwenye pilipili hizo hatua, kuna pruning, kuna mulching. Je, kuna uwezekano kwamba mkulima pia anaweza kufanya hizo process zote katika mimea yake?
Pruning huwa inafanywa kwa pilipili kama mimea ingine. Pruning, the reason why huwa wakulima tunastahili kufanya pruning ni ile kucontrol pia spread of diseases na wastage of pesticides ama fungicides. Na pruning kwa pilipili unastahili kutoa zile matawi yenye inakaa imezeeka na iko na ugonjwa. Hiyo peke yake ndio inastahili kutolewa. Na pia huwa tunafanyanga mulching kwa pilipili. Kuna aina mbili ya mulching yenye tutaweza fanya kwa pilipili. Kuna ile ya plastic mulch. Plastic mulch ni karatasi, kuna aina special ya karatasi inawekangwa kwa shamba ama kwa beds mahali unapanda.
O kabla kwa bed ama kabla hujapanda.
Kwa kabla hujapanda, Unafunika hizo beds na hiyo karatasi. Na reason why tunafanya mulching kwa pilipili ama mimea zingine ni ile ku control evaporation ya maji. Na pia weeds zisimee kwa shamba. Pia hiyo ni faida ingine.
Kwa hivyo inasaidia weeds na magugu pia inaua magugu.
Maji usitumie, na usitumie maji. Magugu ndio hiyo weeds, na pia usitumie maji mingi.
Yes.
Ama ina control hiyo evaporation ya maji. Na pia kuna ile ingine ya mulching yenye wakulima walikuwa wanafanya kitambo ya grass. Walikuwa wanatumia ile nyasi yenye imekauka. Pia inawekwa kwa mahali umepanda hizo chilies. Lakini hiyo pia iko na disadvantages zake. Sababu inaletanga wadudu kwa shamba. Inafanya kama ina hapa pests kwa ama insects kwa shamba. So wakulima wanahimizwa ama wanaadvisiwa watumie plastic mats.
Ingawaje pia inakuanga na inagharimu ama it's costly, iko na gharama ya juu.
Ina gharama ya juu kidogo. Ah.
Yeah.
Sasa unajua kufanya ukulima, chenye mkulima anatafuta ni pesa. Hebu nieleze sasa, kuna soko? Kwa sababu pilipili Kenya, sijui kama watu wengi wanakula pilipili
Yeah. Pilipili iko na soko, ingawaje soko lake ni ile export.
na ni kali ujue.
Wakulima wengi wenye wanafanya ukulima ya pilipili Kenya sana sana ni wale wa export. Zinakuwa exported nchi za nje. Although pia tuko na local market ya pilipili, especially kama Indians wanazipenda sana hii pilipili. Hata sisi Africans pia kuna wale wenye tunapendanga hii pilipili, lakini sana sana soko lake linakuwa la nje na ziko na pesa sana sababu sana sana huwa zinaitishwa sana. Kuna wale agents wananunua kutoka kwa wakulima, utaweza sign contract ama wanakuja wananunulia mkulima, wao wana export. Na sijui kama nilizungumzia tofauti ama varieties za pilipili tuko nazo.
Aha.
Tuko na aina ya pilipili hot chilies. Kwanza tuko na ile tunaita bullet chilies.
Aha.
Bullet chilies ni zile long, zinakuanga long, ni mrefu kidogo, ni ndefu kidogo, na kuna kuanga na hizi ndogo kama tunazitanga bird's eye, tunakuanga tudogo na they are very hot.
Ni ndefu. Aha. Aha. Sijui kama hizi pia naona kama ni ndogo, sijui kama hii ni but Mhm.
Hiyo ni bird's eye. Hiyo tunaitanga bird's eye. Bird's eye. Sana sana ni ya export.
Ah.
Na pia tunakuanga na ingine tunaita habanero. Habanero ni aina ya pilipili, hiyo inakuanga kubwa, ni nono kidogo. Kwa karibu kutoshana na ile capsicum. So tuko na aina mingi ya pilipili, varieties.
Na zote zinamea huku kwetu.
Zote zinamea. Kwa sasa kabla hujaamua ni variety gani, lazima ujue soko lako ni lipi.
Ni lipi?
Watu wanahitaji pilipili aina gani. Yeah.
Pengine unaweza kunipatia kiwango, kwa mfano kama eka moja nikitaka kufanya kama mkulima, nahitaji pesa kiwango gani ndio niweze kupata na nitavuna vipi katika hiyo hekali yangu moja ya kupanda pilipili?
Kwanza maybe nitaweza estimate.
Yeah.
Kwanza seeds unahitaji kwa eka moja ni kama around 50 grams. Na 50 grams ina cost different prices na depending na ile variety yenye unapanda. So siwezi eleza ni pesa ngapi sababu inalingana ni wapi unanunua hiyo mbegu na ni mbegu gani. Pia madawa same, ina depend ni madawa gani unatumia.
Huwezi kunipa estimation ya madawa, kila kitu kwa pamoja kwa eka moja?
But eka roughly per eka mkulima anastahili kuwa na kitu kama around 50,000 kama ako na irrigation in place. But kama hana irrigation, kama ni drip anataka kufanya, it's around 200,000 because drip peke yake itaweza mgharimu kitu kama 150,000. Alafu ukiweka hizo inputs kama fertilizer, chemicals na seeds 50,000, so it's around 200,000. Yeah.
Tumezungumzia zile pesa ambazo mkulima ambazo anazo ili kuweza kufanya ukulima. Sasa faida ambayo mimi nitapata kwa ile eka moja ni kama pesa ngapi?
Pia okay, pilipili venye nimesema sana sana soko lake inakuwa la nje. Na ukianza kuvuna, mkulima anastahili kuanza kuvuna kutoka mwezi wa pili na nusu ama mwezi wa tatu. Eka moja per week mkulima ataweza vuna kitu kama 500 kilos in a week, between 500 and 700 kilos in a week. Na ukianza kuharvest, una harvest, there's harvest even for whole year, na utakuwa una harvest every week. Na pia hii harvesting every week inalingana na ile venye unachunga hiyo pilipili yako. So na kilo moja ina depend na season. Kuna wakati utaweza uza 80 shillings, 100 shillings, 120, 150. So inalingana ni season gani. So utaweza piga hesabu uone maybe in 6 months how much you can get. But in a week from 1 acre you are supposed to be harvesting ama unastahili kuvuna around 500 kilos.
500 kilos.
Yeah.
Umezungumzia kwamba kuna ndiposa niweze kuvuna pilipili zangu kwa mwaka mzima, kuna mambo fulani ambayo unafaa kuzingatia. Ni mambo kama yapi ambayo naweza kuzingatia ili niweze kuweka pilipili zangu ziwe katika hali nzuri na kunipa mapato kwa mwaka mzima?
Tumesema ni hiyo nutrition, alafu pest and disease control.
Ehe. Aha.
Ukizingatia hizo vitu tatu, utaweza vuna kwa muda mrefu. Yeah.
Na niulize, tunda lako sasa la pilipili unaweza kuhifadhi vipi? Je, kuna njia ambao unaweza kusema inahifadhiwa hivi na hivi ili isiweze kuharibika, kwa sababu pia unaweza ni mmea unaweza kuharibika.
Pia Ya kuna njia ya kuhifadhi, but pia kuhifadhi inalingana na venye soko liko.
Wakati soko iko mbaya, utaweza fanya value addition. Na value addition utaweza tengeneza maybe kitu kama ni chili sauce. Yeah, utaweza tengeneza kitu kama chili sauce. Pia utaweza zikausha, wakulima wengine huzikausha, huwa wanazikausha kwa jua, zina dry. Alafu zikikauka wanakuja kuziuza wakati bei iko mzuri. So that ama ufanye value addition. Yeah.
Sijui kama unajua umuhimu wowote wa pilipili katika mwili za wa binadamu kwa sababu ni chakula.
Pilipili husaidia sana kama ku digestion ya binadamu ama mwili, na pia inasaidia kureduce ile pressure katika mwili, na pia wengine wanaitumia kama appetizer kwa chakula.
Ukitaka kula chakula kingi.
Ukitaka kula chakula mingi utaweza weka kwa sukuma ama spinach.
Lakini sio kuwa mlafi.
Yeah. So hizo ni kadhi za zile faida za pilipili ama pilipili hoho. Yeah.
Naam, muda umeweza kutupa kisogo Bwana Wycliffe. Sijui nitakupa sekunde 30 uzungumze na mtazamaji na kama kuna kitu ambacho unaweza kumweleza mkulima kwa sababu yuko pale nyumbani anatutazama na jukumu letu ni kwamba yeye anaweza kuboresha kilimo chake.
Kitu nitaweza ambia mkulima ni ya kwamba hii ukulima sana sana iko na faida. Kama sisi vijana kabla hatujaanza kutafuta zile kazi kubwa kubwa za ofisi kila mahali, ukulima iko na pesa. Ukiifanya the right way ama kwa njia ile inatakikana, utapata pesa. Kuna market. Kama siku hizi kuna watu wengi sana huwa wana export hizi chilies. So wakitafuta watapata. So nahimiza vijana sana sana wafanye ukulima wa pilipili na najua watafaidika sana.
Asante sana Bwana Wycliffe kuja kutuelimisha kuhusiana na ukulima wa Naam, mpenzi mtazamaji, natumai kwamba umeweza kumakinika na unaweza kuboresha kilimo chako ili kuweza kuongeza mapato katika maisha yako.
Asante sana Mr. Robert.
Jukumu letu ni kuhakikisha kwamba wewe kilimo chako kinaweza kuwa na kufikia viwango ambavyo ni vya juu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha kipindi hiki, mimi ni Robert Mose na kutakia wakati mwema.